Naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Mstari wa 11. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamombao? Bwana Yesu asifiwe. Jana wakati tumeanza tulisema kuomba ni jambo ambalo limeletwa kwa mwanadamu na Mungu mwenyewe. Aliyeleta wazo la kuomba si mwanadamu anayeomba, bali ni Mungu ambaye anaombwa. Na kama Mungu ndiye aliyeliachilia wazo la kuomba, tena katika mstari wa 8 anasema kwa maana kila aombaye hupokea. Lakini mstari wa 11 anasema kama wanadamu wana kawaida ya kuwapa watoto wao mambo mema wanayoyaomba, nao wanadamu ndani yao kuna uovu, anauliza, je, si zaidi sana Mungu wa mbinguni atawapa mambo mema wale waombao? Kwa hiyo aliyeleta wazo la kuomba, hakuna mahala ambako kuna mbadala wa yeye kuto kujibu maombi. Ametuhakikishia kwamba tukiomba atasikia na atajibu. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 65 mstari wa 23 na 24 anasema, kabla hawajaomba nitasikia, na wakiwa katika kunena nitajibu. Kwa kwenye eneo la maombi hakuna mahala ambako Mungu ameweka kikwazo cha yeye kutokujibu maombi yetu. Lakini unapofuatilia maombi yanayoombwa, yanayojibiwa ni machache, yasiyojibiwa ni mengi. Sasa swali la kujiuliza, huyo aliyesema kwamba ombeni nanyi mtapewa, kwa maana kila aombaye hupokea, anasema uongo? Kwa Mungu hakuna uongo, wala kwake hakuna kujuta. Lakini ukisoma katika Wakorintho anasema kwa maana ahadi zote za Mungu zilizo katika Kristo Yesu ni ndio tena ni amina. Sasa swali ambalo linahitaji kupatiwa majibu ni kwa nini tuombe tusipokee kile ambacho tumeomba? Kwa nini tunamuita Mungu tusione huyo Mungu akijifunua au akijidhihirisha katikati yetu? Yako mambo mengi ambayo tunaweza tukayaangalia kama vikwazo au vizuizi vya sisi kuto kumuona Mungu, hata pale ambako tunakuwa tumebanwa. Wakati mwingine moyo unakuwa umebeba huzuni nzito, unamuuliza Mungu, hivi siku hizi usikiage maombi? Hivi siku hizi ujibu maombi? Sasa hiyo umefika mahali pa kukata tamaa. Umetumia kila njia ya kumshirikisha Mungu kwa habari ya jambo ulilo nalo, lakini hujaona matokeo. Kuna Mungu kumnyamazia mtu kwa sababu ya jambo ambalo halijakaa sawa kwenye maisha yake, lakini kuna Mungu kunyamaza kwa ajili ya mtu wake kwa ajili ya jambo ambalo analishughulikia kwenye maisha yake. Kwa hiyo kwenye maisha yetu kuna vitu ambavyo Mungu anatutazama na anahitaji tuvishughulikie viondoke kwenye maisha yetu. Lakini kwenye maisha yetu kuna vitu ambavyo Mungu anashughulika navyo yeye kama Mungu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya toba ili kutengeneza mazingira ya Mungu kuonekana au kujifunua kwenye maisha yetu, naomba upate picha hii kwa habari ya maombi ya toba. Jambo la kwanza, unapokuwa kwenye toba, aidha unaomba kwa sauti au unaugua katika moyo, unakuwa kwenye hali ya kutambua udhaifu wako na kumwendea Mungu kwa unyenyekevu kumtaka rehema. Unakuwa unautambua udhaifu wako na kumwendea Mungu kwa unyenyekevu kwa ajili ya kutaka rehema. Na kwenye hiki kipengele niseme hivi, watu wa Mungu, nguvu ya toba sio maneno mazuri ambayo unayasema mbele za Mungu. Ni sawa, Mungu anahitaji asikie tukikiri kile ambacho kiko kwenye moyo, lakini ukweli ni kwamba nguvu ya toba haiko kwenye yale maneno mazuri tunayoyasema kwenye vinywa vyetu. Nguvu ya toba inatokana na hali ya moyo wa mtu anayetubu ilivyo. Jana tulizungumza kwa sehemu ndogo sana kwa habari ya kujuta. Kwa habari ya kujuta. Kuna mtu ambaye anaweza akapiga magoti asitamke neno lolote, lakini Mungu anapouangalia moyo wake anaona kwamba yuko kwenye toba. Kuna mtu ambaye anaweza akalala chini asiseme neno lolote, lakini Mungu anapouangalia moyo anaiona toba ndani yake. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akaongea maneno ya kukiri na kufanya toba, Mungu akaangalia moyo asione toba kwa huyo mtu. Ni watu wawili tofauti. Ni watu wawili tofauti. Kuna ambaye anasema, ambaye ukiwa karibu na yeye utasema huyu mtu yuko kwenye maombi ya toba kulingana na maneno anayoyasema. Lakini Mungu aishii kwenye kusikiliza maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu tunapokuwa kwenye maombi ya toba. Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Kwa kuna mtu ambaye anaweza akakaa mahali katika hali ya utulivu, ndani ya moyo wake kuna kitu cha toba kinachoendelea. Mungu akasema, nimesikia maombi yako ya toba, kile ambacho unataka nifanye nitakifanya, lakini hajasema neno kwenye kinywa chake. Mungu anasikia kutoka kwenye moyo zaidi kuliko kutoka kwenye kinywa. Naomba nirudie. Mungu anasikia kuugua kwa mtu, toba ya mtu kutoka kwenye moyo zaidi kuliko kutoka kwenye kinywa. Si kila anayemwambia Mungu naomba unisamee nimekosea, Mungu anaihesabu kama toba. Si kila anayemwambia Mungu nimekosa, naomba unisamee, Mungu anaihesabu kama toba. Mungu anaangalia kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anaangalia kwenye moyo? Mtu ambaye anafanya toba lakini ndani hakuna kujuta, huyo mtu hawezi akageuka. Mtu anayegeuka na kuiacha njia mbaya ambayo alikuwa anaifanyia toba ni yule ambaye ndani ya moyo kuna majuto. Nikasema hivi, mtu anayejuta ni yule ambaye ameipata hali ya maumivu ya moyo wa Mungu ilivyo kutokana na kitu kilichofanyika kinyume na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 Mstari wa 3 na wa 6. Biblia inasema hivi, wanadamu walipofanya mambo mabaya, Mungu alijuta. Kwa nini nimemfanya mwanadamu? Kwa nini alijuta? Kwa sababu akumuumba mwanadamu ili aende kinyume na yeye. Lakini kwenye mstari wa 6b anasema Mungu akahuzunika moyo. Mstari unaofuata Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kilichosababisha Nuhu akapata neema machoni pa Mungu ni hiki. Nuhu pamoja na kwamba alikuwa achangamani na ule uovu uliokuwa unafanyika, lakini moyo wa Nuhu ulikuwa unaumizwa na mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na watu wengine. Alivyokuwa anapata maumivu Mungu kwenye moyo wake kwa ajili ya uovu, ndivyo na Nuhu alivyokuwa anapata maumivu kwenye moyo wake, sio kwa ajili ya dhambi zake, kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Sikiliza, akawepo mtu mmoja ambaye si kwamba tu amechukizwa na mambo mabaya yanayofanyika, lakini moyo wake unaumia na yale maovu yanayofanyika. Huyo ndiye anayetafutwa na Mungu kulingana na neno la Ezekieli 22:30. Mungu anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao ambaye moyo wake una huzuni, unaumia kwa sababu ya ubaya unaofanyika. Lakini Mungu anasema, lakini sikupata. Walikuwepo watu, lakini hayuko ambaye moyo wake ulikuwa unahuzunishwa na mambo maovu ambayo yalikuwa yanafanyika. Unaweza ukasema kweli zinaa imezidi sana, lakini kwenye moyo wako una maumivu yoyote? Hakuna huzuni kwenye moyo kwa ajili ya zinaa. Unaweza ukasema ulevi umezidi sana, lakini kwenye moyo hakuna maumivu unayoyapata kwa ajili ya ulevi. Anayepata maumivu lazima achukue hatua, na hatua anayoichukua Mungu anaridhia. Sikia mtu wa Mungu, kwenye mlima wa matumaini, hapa mlima wa matumaini, wakawepo watu ambao ndani yao kuna kujuta, kuna kuumia kwa ajili ya ubaya wa watu. Mungu anatenda kazi na hao watu. Amen. Amen. Sasa ndio watu ambao tunatamani wazaliwe. Ndio watu ambao tunatamani wazaliwe. Ndio watu ambao Roho wa Mungu anatamani awazae. Si watu wanaoomba tu kupeleka haja mbele za Mungu, lakini kwenye mioyo yao ni nini ambacho kipo. Kwa hiyo toba ni hali ya mtu kutambua udhaifu wake na kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kutaka rehema. Lakini jambo la pili, toba ni wito wa Mungu kwa mwanadamu kwa ajili ya matengenezo. Ni wito wa Mungu kwa mwanadamu wa matengenezo kwa ajili ya urejesho. Toba ni wito. Kwa lugha nyingine ni hivi, tunaweza tukajibaraguza kufanya toba kama hakuna neema ambayo imetuvuta kwa ajili ya toba, tusione badiliko, tusione kitu kikitokea. Ubaya unapotokea mahali, uharibifu unapotokea mahali, uovu unapokuwepo mahali, Mungu anaangalia watu wake walio kinyume na ubaya, anawaita kwa ajili ya toba. Na Mungu akileta wito wa toba ndani, lazima aweke na mzigo ndani ya hao watu au ndani ya huyo mtu kwa ajili ya toba. Lakini ni nini ambacho kinakuwa kimelengwa kwenye ile toba? Ni matengenezo. Ni matengenezo. Watu wanapomkosea Mungu, maana yake Wanaharibu mahusiano baina yao na Mungu. Na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hakuna jambo dogo, hakuna jambo dogo la kuharibu uhusiano wako na Mungu. Okay, niseme hivi. Uhusiano wako na Mungu kuharibiwa sio lazima ufanye jambo kubwa. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya ambacho Mungu hakutarajia, kile kinachofanyika kinaleta ufa kati ya wewe na Mungu. Sasa kuna mtu ambaye anasema hivi, kwa kuwa ni uongo nimesema, nikamwambia tu Mungu nisamee, nimesema uongo, imetosha. Mungu anaangalia kwenye moyo. Mungu anaangalia kwenye moyo. Tunaweza tukabeba mawazo haya. Wanaotakiwa watubu kwa machozi ni wale ambao wamemwaga damu, ni wale ambao wamefanya zinaa, ni wale ambao wamefanya mambo makubwa. Hapana, hakunaga dhambi ndogo, hakunaga kipimo kinachosoma kwamba hii ni dhambi ndogo na hii ni dhambi kubwa. Na kama hakuna kipimo kinachosoma na kuonyesha kwamba hii dhambi ni ndogo na hii ni kubwa, tunapoingia kwenye toba tunatakiwa tufanye toba inayofanana. Haleluya. Matengenezo yanapofanyika ndipo uhusiano unaporejea. Uhusiano unapotokea ndipo ushirika unapotokea. Hakuna ushirika bila mahusiano, na hakuna mahusiano bila matengenezo. Hiyo ni kanuni. Tujenge. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anayeamua kwamba haya maombi yametosha kufanya matengenezo sio sisi. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukafanya toba ukajiridhisha, usema nilishafanya toba Bwana. Okay, Mungu amekwambia imetosha. Kwa tunapozungumza kwa habari ya toba, tunazungumza kwa habari ya jambo ambalo Mungu analidai lifanyike kwa ukamilifu kwa kipimo cha kimungu. Naomba nirudie. Tunapozungumza kwa habari ya toba, tunazungumza kwa habari ya jambo ambalo Mungu anataka lifanyike kwa kipimo cha ukamilifu wa kimungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye toba kuna malengo: kurejesha matengenezo ya kuleta uhusiano, ili ule uhusiano uzae tena ushirikiano. Tunapomuita Mungu mahali tuliko na hatuna mahusiano yanayoridhisha baina yetu sisi na yeye, anachodai ni matengenezo kwa ajili ya mahusiano. Mungu ana kanuni zake, na siku zote Mungu hazikiuki kanuni zake. Mungu haendi kinyume na kanuni zake. Kama kanuni ya kuwepo mahali ni ya utakatifu, asipouona utakatifu, usitarajie kumuona. Katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 5 anasema, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Mungu anadai usafi, si usafi wa kipimo cha kibinadamu, hapana, ni usafi kwa kipimo cha kimungu. Hiyo naomba ieleweke watu wa Mungu, ni usafi kwa kipimo cha kimungu. Kwa hiyo kama toba Ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira yawe masafi ili Mungu apate kuonekana, mpaka Mungu aridhike, ndipo tunaweza tukasema kwamba tumefanya toba. Kama hajaridhika, anadai toba, cha kwetu sisi ni kuendelea kukaa magotini kwa ajili ya kuomba. Kwa nini toba? Hilo tutaliangalia kesho, lakini natamani tusimame kwa ajili ya maombi. Naomba nikushirikishe mambo ambayo tunahitaji leo tuingie nayo kwenye maombi. Jana tuliomba kwa ajili ya neema ya Mungu itufunulie kile kilichoko kwenye maisha yetu kinachozuilia tukimwona Mungu. Tunamshukuru Mungu alitupa neema ya kuomba. Tukaomba pia hitaji la pili, kumuomba Mungu atupe kile ambacho hatuna kinachohitajika kwenye vita vya kiroho. Leo tuna mambo mawili ambayo tunahitaji pia tuyabebe mbele za Mungu. Jambo la kwanza, tutaingia kwenye toba kuishughulikia hali tuliyoibeba ndani yetu ambayo kila wakati inatupelekea kumkosea Mungu. Toba kwa ajili ya hali tuliyoibeba ndani yetu ambayo kila wakati inatupelekea kumkosea Mungu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 18, kitabu cha Warumi 7:18, Warumi sura ya 7 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Sasa tunaitubia hiyo hali iliyoko ndani yetu ili Mungu aturehemu, atuponye na kutuondolea. Maana kati ya vita iliyosimama na watu wengi wanaoitwa Wakristo ni hiki kitu hapa. Mahali pengi watu wanakisema kama nguvu ya asili au asili ya kuzaliwa, hiyo hali ambayo imekaa ndani inayosababisha tusiweze kufanya kama Mungu anavyotaka. Tunajua yaliyo mema lakini hatufanyi. Tunataka kufanya yaliyo mema lakini hatufanyi yaliyo mema. Tunahitaji tumlilie Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Jambo la pili ambalo tutalifanyia toba ni kwa jinsi ambavyo hatujajipambanua kama wana wa Mungu na kujitofautisha na dunia. Ni kwa jinsi ambavyo hatujajipambanua kama wana wa Mungu na kujitenga na kuacha kuifatisha namna ya dunia. Unaweza ukaandika maneno haya, ingawa tutayasoma yote, muda wote umeenda. Yohana wa kwanza 2:15, Yohana wa kwanza 2:15, Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 na kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Yohana wa kwanza 2:15 anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, kwa maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ni jambo zito kidogo. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 anasema, enyi wazinzi, amjui ya kwamba kuwa rafiki na dunia ni kuwa adui na Mungu. Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema, msiifatishe wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, wala msiifatishe namna ya dunia hii. Okay. Hayo ni mambo ambayo yametubana. Mara nyingine unapozungumza kwa habari ya toba, watu wanapeleka mawazo kwenye uzinzi na uongo na mambo mengine ambayo yanafanyika katika mwili. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu anapoviangalia kwenye maisha yetu kama tulioamini ni machukizo. Mojawapo ni kuipenda dunia. Mungu akitupa neema, tutaangalia viashiria Vitu ambavyo vinaonyesha kwamba either tunaipenda dunia au tunampenda Mungu, tunafuatisha namna ya dunia au tunatembea kama wana wa Mungu. Mungu akitupa neema kwa hizi siku ambazo ziko hapa mbele yetu tutaangalia. Naomba tusimame kwa ajili ya kuomba. Naomba tusimame kwa ajili ya kuomba. Haya ni maombi ya toba kwa hivi vitu vile ambavyo tumeviainisha. Si tumeandika wale ambao wanaandika mambo ya kutubia, kufanyia toba, kuitubia hali tuliyobeba ndani yetu ambayo kila wakati inatupelekea kumkosea Mungu. Tunajua mambo yaliyo mema hatufanyi, maana yake kuna kizuizi. Tumlilie Mungu, mlingane Mungu kwa ajili ya jambo hilo, akuponye katika hiyo hali, ili neema ya Mungu iwe juu yako uweze kufanya kile ambacho Mungu anataka. Kwa nini tunashughulika na hivi kwanza? Tunapokuwa sawa ndipo tunapopata upenyo wa kushughulika na vilivyoko nje. Amen. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, uliotupa neema na nafasi ya pekee sana ambayo yamkini Baba wa rehema tungeitafuta kwa fedha tusingeipata, lakini umetukirimia kwa ajili ya wingi wa neema na rehema zako. Tunakushukuru e Bwana kwamba umetuita, kwamba umetuvuta katika pendo lako ili tuweze kusimama tena kwa ajili ya kuomba. Wewe ambao umetupa ahadi kwamba tukiomba utayajibu maombi yetu, tukiomba utasikia. Lakini e Bwana, kuna vitu ambavyo Mwokozi tumeendelea kuvitambua katika maisha yetu kwamba vimesimama kama vikwazo, kwamba vimesimama kama vizuizi vya sisi e Bwana kupokea majibu ya maombi yetu, ya sisi e Bwana kukuona wewe katika maisha yetu. Ingawa tunatamani, ingawa tuna shauku ya kukuona e Mungu wewe ukisimama na kujifunua na kujidhihirisha katika maisha yetu, lakini e Bwana, kile tunachotarajia sicho tunachokiona. Mahali pengine tumeomba na kulia na machozi kabisa, mahali pengine mioyo yetu imeingia kwenye huzuni kwa sababu hatujaona majibu ya yale maombi ambayo Mungu tumeomba kwako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye anaendelea e Bwana kutushirikisha kwa habari ya mambo kadha wa kadha ya kushughulikia katika maisha yetu, ili e Mungu wa neema na rehema, tutakaposimama kwa ajili ya kuomba tupate kukuona wewe, ili e Bwana tutakapoliitia jina lako tupate kukuona wewe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante e Bwana kwa yale ambayo umeyafunua na kuyaleta katika maisha yetu ili tuweze kushughulika nayo kwa njia ya maombi, haswa kwa ajili ya toba katika jina la Yesu. E Bwana, tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya ile yale ambayo tumeibeba ndani yetu, ambayo kila wakati tunapotaka kuyatenda yaliyo mapenzi yako tunazuilika, tunapotaka kutembea kwenye njia zako tunazuilika, tunapotaka kuyafanya yaliyo mema tunazuilika. E Mungu, tunasimama kwa unyenyekevu kabisa mbele za uso wako, mbele ya kiti chako cha rehema na neema, maana ni nani ambaye anaweza akatusaidia na kutuondolea jambo ile ambalo limesimama kwa nguvu kabisa katika maisha yetu, jambo ile ambalo limekuwa ukuta wa kututenga na wewe e Bwana, jambo ile ambalo limesimama kama ngome kwenye maisha yetu, jambo ile ambalo limesimama kama kiambaza cha kutuzuilia tusikuone wewe e Bwana. Tunakuja kwako kwa unyenyekevu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya hiyo hali iliyoko ndani yangu Baba, hiyo hali ambayo inanizuilia nikiyafanya yaliyo mapenzi yako, kama mtumishi wako Paulo alivyosema kwamba anataka kufanya lililo jema, lakini kila anapotaka apate kufanya lililo jema. Baba wa rehema, kwa jina la Yesu ninaomba toba mbele za uso wako kwa ajili ya hiyo hali niliyoibeba ndani yangu, kila wakati inanizuilia nikiyatenda mapenzi yako, Kila wakati inanizuilia nikitembea kwenye njia zako, kila wakati inazuilia nikiufurahisha moyo wako. Nimekuwa mtu ambaye kila wakati ninauhuzunisha moyo wako kwa mawazo yangu na hata kwa maneno na hata kwa matendo ninayoyafanya. Ee Mungu uliye hai, ni hiyo hali niliyoibeba ndani yangu, ee Bwana, ndiyo ambayo imesimama kama kikwazo, ndio iliyosimama kama nguvu ya kunizuilia, na mimi kwa nguvu zangu sitaweza kuishinda hiyo hali. Ninanyenyekea mbele za uso wako, ninainama kwako ee Bwana, ninaomba rehema kwa jina la Yesu, maana jambo hili limesababisha mbele za uso wako ninafanana na yule Joshua kuhani mkuu ambaye aliposimama kwa ajili ya kushindana na adui yake, oh, kumbe tayari kwenye ulimwengu wa roho alikuwa amevaa mavazi yaliyo machafu. Alipojaribu kuinua mkono kwa ajili ya vita, mkono wake ulizuiliwa kwa sababu ya yale mavazi aliyoyavaa kwa ajili ya ile hali aliyokuwa nayo ndani yake. Bwana, ndicho ambacho Jehova kimetokea hata kwa kanisa, ndicho ambacho Bwana kimesimama na watumishi wako kwenye ulimwengu wa asili. Tunaonekana kwamba tuko sawa, tunaonekana kama watu safi, lakini kwenye ulimwengu wa roho tumevaa mavazi ambayo ni machafu. Kwenye ulimwengu wa roho tumevaa mavazi ambayo hayastahili. Kwenye ulimwengu wa roho tumevaa mavazi yasiyo na usafi. Baba, ninanyenyekea, ninaomba toba na rehema kwako. Nimejihesabia haki, nimejivuna, lakini kwenye ulimwengu wa roho nimevaa mavazi ambayo sio masafi. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana kwa ajili ya hiyo hali iliyoko ndani yangu inayoshindana, inayonizuilia, inayonipinga. Yehova, nikilitenda lile shauri lako, nikilitenda lile agizo lako, nikitembea sawa sawa na maagizo na mapenzi na makusudi yako, Baba, ninanyenyekea, ninanyenyekea kwako, ninaomba rehema, ninanyenyekea kwako, ninaomba rehema. Nimetambua jinsi ambavyo mimi ni mdhaifu sana, mimi ni mnyonge sana, ninahitaji msaada, ninahitaji neema, ninahitaji rehema, ninahitaji rehema zako kwa ajili ya jambo hili. Nahitaji msaada wako kwa ajili ya jambo hili katika jina la Yesu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kanisaidia katika jambo hili. Hata mimi mwenyewe kwa nguvu zangu, kwa akili zangu siwezi nikalishinda jambo hili. Ee Bwana, nahitaji rehema zako, naomba neema yako, naomba rehema zako kwa ajili ya jambo hili linalonizuilia, linalopingana na mimi, linaloshindana na mimi kwenye ulimwengu wa roho, linalotafuta kila wakati kuninajisi, linalotafuta kila wakati kunikosesha. Baba, kumbuka rehema kwa jina la Yesu. Baba, kumbuka rehema kwa jina la Yesu. Ninaitubia e Bwana, hiyo hali iliyoko ndani yangu ni ile asili niliyoibeba inayonizuilia nikiyatenda mapenzi yako. Ni hiyo asili e Bwana inayonizuilia nikiyatenda mapenzi yako. Ni kweli kwamba Mungu, neno lako limeniagiza kwa habari ya mambo mbalimbali, lakini tazama jinsi ambavyo kila ninapotaka kulitenda neno lako, iko nguvu inayonizuilia, iko nguvu inayonizuilia, iko nguvu inayonipinga. Ninaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya hiyo nguvu, kwa ajili ya hiyo asili, kwa ajili ya hiyo nguvu, kwa ajili ya hiyo asili. Ninaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya hiyo nguvu, kwa ajili ya hiyo asili. Ingilia kati Bwana kwa ajili ya rehema zako. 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 Maana ingawa ninatamani kukuona katika maisha yangu, maana ingawa ninatamani ya Bwana ujidhihirishe kwenye maisha yangu, lakini maadamu nimeshindwa kutenda yaliyo mapenzi yako, nimeshindwa kutembea kwenye njia yako, nimeshindwa kutembea katika ukamilifu, Baba wa rehema, hakuna namna ambavyo nitakuona ukijifunua kwenye maisha yangu.
Hakuna namna ambavyo nitakuona ukijidhihirisha kwangu ee Bwana. Wakati mwingine hata maombi yangu yamekosa majibu kwa sababu ya njia ninazoziendea, kwa sababu ya maneno yanayotoka kwenye kinywa changu, kwa sababu iko nguvu ambayo inasababisha nishindwe kufanya sawa sawa na mapenzi yako. Iko nguvu ambayo inanishurutisha ninene kinyume chako. Iko nguvu ambayo inanilazimisha nitende kinyume chako. Baba, ninanyenyekea mbele za uso wako. Umeona ni jinsi gani moyo wangu umeingia katika hali ya huzuni, katika hali ya maumivu kwa ajili ya jambo hili la kushindwa kutembea katika kweli yako, la kushindwa kutenda katika mapenzi yako. Umeona jinsi ambavyo moyo wangu e Bwana umeingia katika hali ya huzuni. Umeona jinsi ambavyo moyo wangu Bwana umeingia katika hali ya unyonge kwa sababu ya hii hali iliyoko ndani yangu inayonizuilia kila wakati nikiyatenda mapenzi yako. Roho yangu inatamani kuyatenda mapenzi yako, kuyaishi mapenzi yako, kuziendea njia zako, lakini Bwana kuna nguvu, kuna ambacho kinashindana, kuna ambacho kinapingana. Ninanyenyekea chini ya mkono wako, ninakutwika wewe, ninakuinulia wewe hii fadhaa Bwana. Kumbuka rehema, uingilie kati. Kumbuka rehema, uingilie kati. Kumbuka rehema, uingilie kati, uliye nguvu zangu. Kumbuka rehema, uingilie kati, uliye msaada wangu. Kumbuka rehema, uingilie kati, uniponye Bwana na kuniondolea hii yale ambayo iko ndani yangu. Kumbuka rehema, uingilie kati, uniondolee na kuniponya na hii yale ambayo iko ndani yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kumbuka rehema, uingilie kati na kuniondolea hii yale ambayo inanizuilia, imesimama kama mlima mbele yangu, imesimama kama ukuta mbele yangu, imesimama kama kikwazo mbele yangu. Ee Mungu uliye hai, ninaomba rehema kwa ajili ya jambo hili, ninaomba rehema kwa ajili ya jambo hili. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, kwa habari ya jambo hili ambalo limeharibu hata ushuhuda wa watu wengi katika wokovu wao. Ingilia kati kwa ajili ya jambo hili ambalo ee Bwana limeharibu hata utumishi wa watu wengi. Ingilia kati Bwana kwa ajili ya jambo hili ambalo limeharibu sura ya kanisa lako. Mahali pengi kanisa limekosa ile sura ya Kristo kwa sababu ya hii hali inayotuzuilia tukiyatenda mapenzi yako kwa jina la Yesu. Hata adui yetu amepita kwenye maisha yetu kupitia hii hali, pale ambako tuliinuka ili kushindana na yeye, alipokagua kwenye ulimwengu wa roho aliona jinsi ambavyo hatujaweza kutembea sawa sawa na unavyotaka, na anatambua kwamba tunaposhindwa kutembea na kutenda kama unavyotaka, ile hali inakuweka mbali na maisha yetu, inakuweka mbali, unatunyamazia, inakuweka mbali, unatunyamazia. Hata e Bwana, tunapoingia kwenye vita hatuoni mkono wako ukitutetea, hatuoni mkono wako ukitupigania ipasavyo, hata kututukuza mbele ya adui zetu kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, haya ni maombi yetu, haya ni maombi yetu, hiki ni kilio chetu, hii ni toba yetu ya kutuponya na kutuondolea hiyo hali ambayo imekaa ndani yetu inayotuzuilia tukiyafanya yaliyo mapenzi na makusudi yako, ili mkono wako utuinue na kututukuza. Liko jambo ambalo limesimama Bwana Yehova, kumbuka rehema, uingilie kati kwa ajili ya kutuponya na kutufungua kwenye hiyo hali. Jehova, kumbuka rehema, uingilie kati na kutuponya na hiyo hali ambayo tumeibeba ndani yetu imetutesa kwa muda mrefu. Limekuwa kama lile jambo lililosababisha wana wa Israeli wakatembea kwenye jangwa kwa miaka 43, na sisi Bwana tumeshindwa kuvuka kuingia kwenye urithi wetu kwa sababu ya hili jambo. Na sisi Yehova tumeshindwa kuvuka kuingia kwenye ahadi zetu kwa sababu ya hili jambo. Yehova, kwa kuwa umelifunua na kulileta katika Kati yetu, kila ambaye amekusudia, kila ambaye amenuia, Baba wa rehema, ingilia kati na kumwondolea hii hali Bwana. Kila ambaye amekusudia na kunuia, ingilia kati na kumwondolea hili jambo e Bwana, maana unaweza. Kwa jina la Yesu, hatuna msaada mahali pengine kwa ajili ya hili jambo, hatuna msaada mahali pengine kwa ajili ya hili jambo. Ni wewe peke yako tunayekutazama, tunakupazia sauti zetu, tunakuangalia wewe peke yako uliye ngao yetu, msaada wetu, kimbilio letu, unayetusaidia, mwamuzi wetu, unayetutetea, unayetupenda kwa ajili ya rehema zako. Baba wa mbingu na nchi, mwenye enzi yote, mwingi wa huruma, mwingi wa neema, ingilia kati, watetee watu wako, wapiganie watu wako kwa ajili ya jambo hili, wasaidie watu wako kwa ajili ya jambo hili, ili tuvuke. Neema yako itukalie ili kuvuka kwenye hili jambo. Neema yako itukalie ili kuvuka kwenye hili jambo. Najua Yehova, tukishinda kwenye hili jambo, hakika maisha yetu yatakuwa na ushuhuda, maisha yetu yatakuonyesha. Kanisa likivuka kwenye hili jambo, ndiko ambako kanisa linakuwa na ile sura ya Kristo kwa jina la Yesu. Ndiko ambako tunakuwa na nguvu kuliko maadui zetu, ndiko ambako tunaudhihirisha ukuu wako na uweza wako kama ulivyokusudia wewe peke yako kwa jina la Yesu, kama ulivyokusudia wewe peke yako kwa jina la Yesu, kama ulivyokusudia wewe peke yako. Kumbuka rehema, utusaidie Bwana. Kumbuka rehema, utusaidie Bwana. Kumbuka rehema, utusaidie Bwana, kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili ya hiyo hali iliyokaa ndani yetu, inayotukwamisha, inayotuzuilia, inayotukosesha kila wakati, inayotunyima kila wakati kuyatenda mapenzi yako, inayotunyima kila wakati tukiziendea njia zako, inayotunyima kila wakati tukiufurahisha moyo wako. Na wewe e Bwana umetuita ili tuufurahishe moyo wako, ili tuwe furaha mbele zako. E Mungu, jinsi ambavyo tunaenenda, jinsi ambavyo tunanena kila wakati, tumekuwa watu wa kuhuzunisha moyo wako, tumekuwa watu wa kuumiza moyo wako, tumekuwa watu wa kuhuzunisha moyo wako. Baba, tumechoshwa na hii hali, tumechoshwa na hii hali ya kuhuzunisha moyo wako, tumechoshwa na hii hali ya kuhuzunisha moyo wako kwa matendo, kwa maneno, kwa mawazo. Kumbuka rehema, ukatuponye katika hili jambo, ukatuponye na hiyo hali iliyoko ndani yetu e Bwana, na hiyo asili kila wakati inayotuzuilia tukitembea kama mapenzi yako yanavyodai, tukitembea katika utakatifu, tukitembea katika kweli yako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, turehemu Bwana kwa ajili ya jambo hili, turehemu Bwana kwa ajili ya jambo hili, turehemu Bwana kwa ajili ya jambo hili ambalo limekuwa sababu ya sisi kukasirishwa hata na mambo madogo, ambalo limekuwa sababu ya kuwachukia watu wengine, ambalo limekuwa sababu ya kuwa na tamaa ya mambo ambayo hata ya kupaswa kuwepo kwenye maisha yetu. Baba, kumbuka rehema kwa jina la Yesu. Baba, kumbuka rehema kwa jina la Yesu. Ukatufungue Bwana kwenye hiki kifungo, ukatufungue Bwana kwenye huu mkatale, ukatuondoe Bwana kwenye hili shimo, kwenye hili gereza, kwa rehema zako, kwa damu ya Yesu, kwa rehema zako, kwa damu ya Yesu. Ripandorobosiki rimandori ya mosaka. Endelea kuomba mtu wa Mungu, usikae kimya hata kama umekaa, lakini endelea kuomba. Unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji neema ya Mungu. Endelea kuomba, endelea kumlilia Mungu kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili ya jambo hili. Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Yehova utujilie, kumbuka rehema, Yehova utujilie. Wewe ambao umeiona huzuni ya mioyo yetu inayotokana na jambo ile ambalo kila wakati linasababisha tushindwe kutembea kwenye njia zako, tushindwe kuyatenda mapenzi yako, tuache kufurahisha moyo wako. Umeona jinsi ambavyo tumeugua kwenye mioyo yetu kwa ajili ya jambo hili. Unaona jinsi ambavyo tumelemewa kwenye maisha yetu kwa ajili ya jambo hili. Rikabakoriamando Rifo sikirianda robosa ramandoria masika rapakoromosiria ririamosekeriama mekantandoria rikapandorobosaka rikarabosiki rimandorobosa rikaparobo rindaramoseke rikorobosira ririamosaka rikapakoria ririkamosa rekentandoria rimasikiri rimosaka. Ingilia kati Bwana na nguvu yako, ingilia kati Bwana na uweza wako, ingilia kati Bwana na nguvu yako, ingilia kati Bwana na uweza wako, ingilia kati Bwana na nguvu zako, ili kutusaidia, ili kutufungua, ili kutusaidia, ili kutufungua, ili kutusaidia, ili kutuponya na hii hali, ili kutuponya na hii hali. Jehova Rafa, ingilia kati ili kutuponya na hii hali. Jehova Rafa, ingilia kati ili kutuponya na hii hali ambayo imekaa ndani yetu kwa muda mrefu, ambayo imekaa ndani yetu na hakuna jinsi ambavyo tunaweza tukaishinda bila msaada wako. Hakuna jinsi ambavyo tunaweza tukajifungua kwenye hiki kifungo. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukavuka kwenye hili jambo. Hakika Mwokozi, tunahitaji msaada wako, wewe uliyeuendea msalaba kwa ajili yetu na kwa ajili ya jambo hili. Tusaidie Bwana, uliyeuendea msalaba kwa ajili yetu na katika jambo hili tusaidie Bwana, tupe neema ya kuishinda hii hali. Ramandere sikirimosa ripakoro rikapandoria sikiriando raposeke rimasaka rimandoro rimasanda rikababa rekento rimasiria rimandoria osikarabosi rimosekeria ndiriamoseke rinamasiria mekontandoria mesotamandoro ripakorobosika rimakantandoria rimasokoria ndiriamoseke rikapandoria mesontamaya rikamosikiri ndiriamosaka yekentandoro rimasira iliyosimama kama nguvu ya kutuzuilia tusibadilike kutoka kwa watu wa mwilini kwa watu wa rohoni. Kila wakati tunapotazamwa yanaonekana mambo ya mwilini kwenye maisha yetu kwa ajili ya hii hali iliyoko ndani yetu. Baba, kumbuka rehema kwa jina la Yesu. Yehova, kumbuka rehema kwa jina la Yesu. Baba, kumbuka rehema kwa jina la Yesu. Nenda kwenye hitaji la pili kwa ajili ya toba, kwa jinsi ambavyo tumeshindwa kujipambanua kama wana wa Mungu, tumejichanganya na dunia, tumeipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Ingia kwenye toba kwa ajili ya jambo hilo. Ingia kwenye toba kwa ajili ya jambo hilo. Ingia kwenye toba kwa ajili ya jambo hilo. Ona jinsi ambavyo Mungu anapokutazama haoni upendo wa kweli kwako, kwa sababu dunia kuna namna ambavyo imekuvuta, umeshawishika na dunia kwa namna moja au nyingine. Tunasimama kwa unyenyekevu mbele ya kiti chako cha rehema na neema. Tunasimama mbele ya kiti chako cha rehema na neema kama watumishi wako, kama kanisa, kama watoto wako. Tunaomba toba na rehema, e Bwana. Tunaomba toba na rehema, e Bwana. Tazama jinsi ambavyo tumeipenda dunia kuliko kukupenda wewe. Tazama jinsi ambavyo tumevutwa na dunia kuliko kuvutwa na wewe. Tazama jinsi ambavyo hatujajipambanua na dunia, tumechanganyikana na dunia. Hata watu wanapotusikiliza hawaweki tofauti kati ya sisi na watu wa dunia. Hata watu wanapotutazama hawaoni tofauti kati ya sisi na watu wa dunia. E Bwana, kwa damu ya Yesu tunasimama mbele za uso wako, maana hata kwa ajili ya jambo hili ule utukufu wako umezuiliwa kwenye maisha yetu. Hata kwa ajili ya jambo hili la kujichanganya na kuipenda dunia, ule utukufu wako umezuiliwa kwenye maisha yetu. Ile heshima yako imezuiliwa kwenye maisha yetu. Ule udhihirisho wako umezuiliwa kwenye maisha yetu. Kanisa limejichanganya na dunia, wana wa Mungu wamejichanganya na watu waovu, kama ilivyofanyika kwa taifa la Israeli walipojichanganya na watu wa Moabi. Oh, wakafanya mambo yanayofanana na wa Moabi. Baba, tunanyenyekea mbele za uso wako, tunatambua jinsi ambavyo kwa ajili ya jambo hili Tumehuzunisha moyo wako. Tunatambua jinsi ambavyo kwa ajili ya jambo hili tumeumiza moyo wako. Tunatambua jinsi ambavyo kwa ajili ya jambo hili tumekuwa mbali na wewe. Tunatambua jinsi ambavyo kwa ajili ya jambo hili tumekuzuilia kwenye maisha yetu. Baba, tunainama mbele za uso wako, mbele ya kiti chako cha rehema na neema. Tunatubu e Bwana, maana tumeipenda dunia kuliko kukupenda wewe, na wewe umetuangaliza kwa habari ya dunia. Sawa sana neno la Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 na Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 na Warumi 12 sura ya 2. E Bwana, pamoja na maneno yako yaliyotuangaliza, yaliyotuonya kwa habari ya dunia, lakini bado tumechanganya, tumeenenda kama dunia inavyoenenda, tunanena kama dunia inavyonena, tunawaza kama dunia inavyowaza, tunakula kama dunia inavyokula, tunakunywa kama dunia inavyokunywa, tunavaa kama dunia inavyovaa, tunanena maneno ya ovyo kama dunia inavyonena. E Mungu, tunaomba toba, turehemu, tunaomba toba, tusamee, tunaomba toba, turehemu. Kanisa lako, watu walioitwa kwa jina lako hawana tena utambulisho kwenye maisha yao kwamba wanatokana na wewe. Hawana tena utambulisho kwenye maisha yao kwamba wanatokana na wewe. Hatuna utambulisho kwenye maisha yetu kwamba tunatokana na wewe. Tunanena kama dunia, tunanena kama dunia, tunaenenda kama dunia, tumejishikamanisha na dunia, tumejichanganya na dunia, hatujajipambanua kama wana wa Mungu. Baba, hata aibu imesimama kwenye malango yetu, mambo ya aibu yametajwa kwenye maisha yetu, fedhea imetajwa kwenye maisha yetu. Hatujawa na ujasiri kama mtumishi wako Yusufu alipomwambia yule mke wa Potifa kwamba aweze akafanya ubaya akamkosa Mungu kwenye maisha yake. Hatuangalii tena kukukosa kwenye maisha yetu, tunaangalia vitu tunavyopata, tunaangalia vitu vya dunia. Shauku ya mioyo yetu sio wewe tena, kiu yetu sio wewe tena, shauku yetu sio utukufu wako, sio nguvu zako kwenye maisha yetu. Shauku yetu na tamaa yetu ni vitu vya dunia, ndivyo tunavitamani, ndivyo tunaviangalia, ndivyo tunavyotafuta kwa nguvu zetu zote. Baba, tunanyenyekea, tunaomba toba na rehema kwako, maana ni kweli kwamba kwa kuipenda dunia tumekuacha. Kwenye midomo yetu tunakiri kwamba tunakupenda, lakini mioyo yetu imekuwa mbali na wewe kwa sababu tumelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Tumekaa mbali na wewe. Tunakuita, tunataka tukuone kwenye maisha yetu, lakini hatukupendi. Tunataka tukuone kwenye maisha yetu, lakini hatuna kiu na wewe, hatuna shauku na wewe. Kumbuka rehema, maana ni kweli tumekuacha, maana ni kweli tumekuhuzunisha, tukaigeukia dunia, tukaielekea dunia. Fahari yetu ni vitu vya dunia, furaha yetu ni vitu vya dunia, amani yetu ni vitu vya dunia. Hata tunapokosa kukuona kwenye maisha yetu, wala hatuhuzuniki, maadamu tumezungukwa na vitu vya thamani kwenye maisha yetu. Ndiko mioyo yetu ilikoelekea, ndiko shauku yetu ilikoelekea, ndiko mioyo yetu ilikoelekea. Hatuna habari na wewe. Ni kweli tunakusanyika, lakini unapoangalia mioyo hakuna shauku ya kukutaka. Ni kweli tunakusanyika, lakini unapoangalia mioyo hatuna kiu na wewe. Baba, tunanyenyekea. Jioni ya leo mioyo yetu inainama na kutoa machozi kwa ajili ya kuipenda dunia, kwa ajili ya kukuacha na kuipenda dunia, kwa ajili ya kukuacha na kuipenda dunia. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana. Tunaomba toba na rehema kwako, maana tumeipenda dunia. Mtu wa Mungu, endelea kuomba, usikae kimya, usikae kimya, endelea kuomba, endelea kumpazia Mungu sauti yako. Tunatafuta jambo la kusababisha Mungu hatuonekanie, tunafanya jambo la kusababisha Mungu hatuonekanie. Usikae kimya, mchango wako wa maombi ni wa muhimu sana. Ripando rikabo remendori kamasira rikamandorobosaka rikamayanda rekentandoria Rimosikiri ripakorianda rikakasira ropo sindarabo yakantandoria sikiriamanda rikabobo sikamasenderia mentayando rimasaka rimondiria ropo sekenta rikapokora rimasanda rimandorobosira rikaparobo rimandaraba. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya urithi wako. Kumbuka rehema Bwana kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya urithi wako. Kumbuka rehema Bwana kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya urithi wako, kwa jina la Yesu. Baba, kumbuka rehema. Mioyo yetu imekengeuka, imegeuka na kukuacha na kuielekea dunia kama wengine walivyofanya, wakaiangalia dunia, wakaitamani dunia, wakatamani dunia, wakaiendea dunia, na dunia iliwameza wala haikuacha. Dunia iliwameza wala haikuacha. Ndicho ambacho e Bwana kiko mbele ya maisha yetu, kama hutaturehemu na kutupa hekima na maarifa ya kuiacha dunia, ya kuipa kisogo dunia na kukuelekea wewe katika maisha yetu. Baba, kwa jina la Yesu, kumbuka rehema, kwa kuwa tumeitwa kwa jina lako, na sisi e Bwana tumeijia madhabahu yako, tumekujia wewe uliye hai, mwingi wa rehema, tusamee na zaidi sana ukatupe nguvu ya kuishinda dunia. Jehova, utupe nguvu ya kuishinda dunia na kuyashinda mambo yote mabaya yaliyo machukizo ambayo yameingia kwa siri kwenye maisha yetu, ambayo dunia imeingiza kwa siri ndani ya kanisa. Tupe hekima ya kuyatambua mambo ya siri ambayo dunia imeingiza ndani ya kanisa. Tupe maarifa ya kuyatambua mambo ya siri yaliyobeba maangamizi ambayo dunia imeingiza ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu. Na utuepushe na hayo mambo na tugeuzwe nia zetu na kufanywa upya kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ushirika wako. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ushirika, kwa neema hii uliyotupa ya kuomba. Tunalibariki jina lako Jehova, tunalihimidi jina lako Jehova, maana wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana unastahili, kwa jina la Yesu. Pokea sifa na heshima na utukufu, maana unastahili. Pokea sifa na heshima na utukufu, maana unastahili. Pokea sifa na heshima na utukufu, maana unastahili, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Rimandori kabosiki rimandarabo shantandiria ripa korobosiki rapa korabo shentendiria mosaka karamandiria mosira rima kantandarabosa, katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa ushirika wako, kwa uwepo wako, kwa nguvu yako, kwa neema yako, kwa jina la Yesu. Naomba watu tuliokaa tusimame, tumalize na maombi haya. Tuliokaa naomba tusimame, tumalize na maombi haya. Tuliokaa naomba tusimame, tumalize na maombi haya. Kama unaweza inua mikono yako juu. Kama unaweza inua mikono yako juu. Jana tuliomba kupatana kwa ajili ya kuendelea kukaa kwenye zamu usiku. Kama uliweza, Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Lakini tunatamani tuendelee. Tunatamani iwe wiki ya tofauti ambayo litazaliwa jambo la Mungu katika mlima wa matumaini. Tuna mchango mkubwa wa kusababisha jambo lizaliwe, itategemea tunajitoaje. Inua mikono yako juu, sema: Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, sante kwa neema hii ambayo umeiweka ndani yangu kwa ajili ya kuomba. E Bwana Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu, ninakuhitaji wewe na nguvu zako. Ninakuhitaji wewe na nguvu zako. Nahitaji msaada wako, maana e Bwana hujaniweka mahali hapa kwa bahati mbaya, wala sio mimi mwenyewe niliyejiweka mahali hapa. Ni mkono wako ambao umeniweka mahali hapa. Na kwa kuwa e Bwana umeniweka mahali hapa, liko jambo ambalo unahitaji nifanye.
Ili wewe Mungu uweze kuonekana kwenye hili eneo kwa jina la Yesu. Naomba neema yako iwe juu yangu, ili kila ambacho ninatakiwa kufanya ili wewe uonekane Baba, nikafanye kwa ile namna ambavyo wewe unataka, kwa kile kiwango ambacho wewe unataka, kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya damu yako iliyo ya thamani sana, damu yenye nguvu. Ninaipokea hiyo damu kwenye mikono yangu kila ninakopita, kwenye zile njia, kwenye zile barabara, ninainyunyiza damu ya Yesu. Pale ninakokwenda, nyumbani kwangu, ninakoishi, ninainyunyiza damu ya Yesu, ili hiyo damu ifanye vita kwenye zile njia, kwenye zile barabara, na kila roho iliyoachiliwa na wakuu wa giza na wachawi, ili kushindana na kupingana na kazi yako kwa jina la Yesu. Pale ninakoishi ninainyunyiza damu ya Yesu ifanye vita na kila nguvu iliyokaa kwenye anga na kila nguvu iliyokaa kwenye ardhi. Ninainyunyiza damu ya Yesu ifanye vita na kila nguvu inayosababisha nishindwe kuota ndoto, nipate taarifa zilizoko kwenye ulimwengu wa roho. Sema, kwa damu ya Yesu ninalifungua lile anga la pale ninakoishi. Ninalifungua anga la kwanza, ninalifungua anga la pili, ninalifungua anga la tatu kwa damu ya Yesu. Kila roho ya adui inayofanya vita kwenye lile anga kunizuilia nisiote ndoto, naifunga hiyo roho kwa damu ya Yesu. Ni roho za kichawi, ninazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni roho za mizimu, ninazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho iliyosimamishwa na malango ya kuzimu ili kushindana, ninaikamata hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho, ninaifunga kwa minyororo na kwa pingu za chuma kwa jina la Yesu. Sema, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye lango la ndoto, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye lango la ndoto, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye lango la ndoto, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye lango la ndoto. Ile roho inayonisaulisha ninapoota, ninaikamata na kuifunga kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kila ndoto nitakayoota nitaikumbuka kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Roho Mtakatifu, ninaomba sasa ile nguvu ya maombi iachiliwe ndani yangu, kile kikwazo cha kuomba kiondoke kwa damu ya Yesu. Roho za mizimu zinazosababisha nipige miayo ninapoanza kuomba, ninazikataa hizo roho. Funika macho yako. Mungu, asante. Tulilofanya mahali hapa ni kwa ajili yako, wala sio kwa ajili ya mwanadamu. Naomba ulitie muhuri kwa Roho yako Mtakatifu. Kila tulichoomba Baba kikadhibitike, kwa kuwa umeliona teso letu, kwa kuwa umeona jinsi tumetembea kwenye jangwa kwa muda mrefu. Baba wa rehema, tukaone hatua mpya, tukaone nuru, tukaone mwanga, tukaone hatua mpya kwenye maisha yetu, tukavushwe mahali kwa mkono wako, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.